James, ni mkazi wa hapa Kahama. Sisi tulikuwa pembeni ya barabara, tulikuwa tumepumzika kwenye miti. Basi ajali hiyo tulivyoishuhudia sisi au nilivyoishuhudia mimi, hiyo gari ya Mumiki ilijaribu kuiovertake gari ya Marangu kwetu, unaona? Sasa pale walikuwa wameshafika ni roundabout, wakati maelekezo pengine ameshasema kwamba gari zinazotoka mikoani lazima zipite main road. Sasa pale kulikuwa na mwingiliano nadhani kati ya madereva kwa madereva, unaona. Kwa hiyo Mumiki akawa ameomba nini site, huyo akapunguza ghafla, nadhani hakuwasha indicator, unaona. Ikapelekea sasa baada ya kuiona gari inakuja kwenye site mila, akawa ametanulia wapi mtaloni, na kwenye mtaro kule kulikuwa na upande wa bodaboda anapita. Ni maana boda alipoishuhudia ile ajali inakuja ikabidi aruke.
Naitwa Hamisi Salum Juma, ni mkazi wa hapa Phantom. Hichi kilichotokea hapa kimetokea kwa sababu ya uzembe wa madereva kwa ajili ya haraka zao na hali ya kuwa tayari walikuwa wameshafika. Huyu wa Mumuki alikuwa yuko one way, yule alikuwa nyuma, Marangu alikuwa nyuma ya Mumuki. Alipokuwa nyuma ya Mumuki kwenye kupita wote walikuwa wananyosha kwenda stendi, lakini Marangu akawa amesha overtake, hali ya kuwa yule tayari alikuwa ameshaanza kukata kuelekea kwenda njia ya katikati. Kwenye kuovertake yule akawa ameingia, kwenye kuingia sasa ikabidi jamaa ili kwenye kurudi wakaanza kusukumana kupelekana kwenye mtaro. Ila huu ni uzembe wa madereva wote wawili.
Dereva wa malori. Kwa kilichotokea hapa nilikuwa na ya kuongelea kwamba serikali kuna haja ya kuangalia tena upya hasa madereva wa mabasi. Mimi nafikiri pia eji inachangia. Mtu mzima kabisa mwenye familia na mwenye kujitambua, mwenye elimu ya usalama barabarani hawezi kufanya upumbavu kama huo uliotokea, kwa sababu hii ajali imetokea kwenye nafasi ndogo sana. Kutoka kuna sheri moja inaitwa Olasiti. Hiyo Olasiti kutoka pale mpaka kufikia hapa ili eneo wanaita Phantom. Ni pana, yani hata kilomita 9 hazipo.